Leo ilikuwa ifanyike maonyesho ya magari aina ya Subaru lakini pia pikipiki, lakini mkuu wa mkoa wa Arusha Paul Makonda ameahirisha hadi kesho Machi 5, 2025 ambapo atajipanga vizuri ili kuhakikisha jeshi la polisi wako hapa vizuri, lakini kuhakikisha kwamba usalama unakuwepo ili Subaru pamoja na pikipiki zitakazokuwa zinapita hapa zisiweze kuleta madhara kwa watu watakaofika hapa.
Sababu mkoa wetu sio mkoa wa kawaida. Kwa hiyo lazima, hii ni makao makuu ya Afrika Mashariki, lazima tuipe hadhi yake. Kwa hiyo tunao wazungu hapa wako wanne ambao wako full equipped. Nataka kesho watapita leo jioni, watatengeneza kabisa michoro. Yaani ile kesho tukija hapo unaona kabisa unapita wapi, unapitaje, unatakiwa kusimama wapi, na askari watakuwepo upande wapi kama tulivyofanya kipindi kile. Wanakuwepo upande wa kule na huku. Alafu nawaambia tu wananchi wa mkoa wa Arusha, wakati tunaelekea kwenye kilele cha tarehe 8 sherehe ya wanawake duniani na Daktari Samia kuwa mgeni rasmi, tunataka wananchi wa Tanzania wanakaribishwa na vijana wa Arusha, vijana ambao wako kwenye magari pamoja na tuwapigie show yetu, ili wakikaa pale kesho kutwa na rais wetu ajue kwamba kweli Arusha wako vijana. Ndo shauku yetu ile. Kwa nataka tukiarrange kitu kizuri kikae vizuri, alafu kila mmoja mwananchi aje aone show yetu. Wakati watu wanapita kwenye mabanda kule na sisi huku tuna, alafu siku ya Ijumaa tunakula nyama bure. Yaani hiyo haina kulipia. Mpaka dakika hii tuna ng'ombe karibia 400. Wanyama pori wako wa kutosha. Mbuzi, kondoo hatuna idadi. Na wataanza kuchoma nyama kuanzia asubuhi siku ya Ijumaa. Na tulichofurahi ni kwamba imedondokea kwenye mwezi wa Ramadhani na kwa Kwaresma. Maana yake na ule uji laini utakuwepo. Yaani unapiga suna yako kwanza afu unaingia kwenye nyama.
Sawa sawa.
Kwa hiyo niwaombe tu vijana wangu mkubali tuifanye show vizuri kesho, si ndio? Tuko vizuri eh?
Sawa.
Kwa hiyo na wananchi, najua hatuna microphone hapa lakini wanahabari mpo. Watangazieni kesho kuanzia saa 9 kutakuwa na show ya gari pamoja na pikipiki kwenye barabara yetu ya kutoka Clocktower kuelekea pale kona yetu ya kanisa la Anglican, ili kuwaruhusu wananchi wengine wapite kuelekea upande wa juu wanaokwenda mahakamani, na wengine wanaoenda maeneo mengine wataendelea na shughuli zao kama kawaida. Ndani ya masaa mawili tutakuwa tumeshatosha na kila mmoja atakuwa amesha enjoy. Lakini pia tuwape nafasi wageni wetu ambao wamekuja watu onyeshe utaalamu wao wa kutumia drone zao na kamera zao kwenye show yetu ya maana.
Na kama kawaida tukiwa hapa Arusha kuna matukio mbalimbali ambayo yameandaliwa katika kuelekea kwenye hiyo siku, na moja ni hii ya Subaru ambazo zinatoa moto. Na kama tunavyofahamu Arusha watu wengi wana Subaru. Tunaye Mataifa mkali wa Subaru kutokea hapa Arusha.
Paki nyuma ya gari hizo zingine.
Nakwaje?
Poa poa, vipi?
Shwari.
Fresh. Naitwa Mataifa, ndio jina langu inayojulikana. Mi kazi yangu ni mchimbaji wa madini Mererani na starehe ni kama hivi za magari. Kama unavyoona tuko na wenzangu.
Leo ulikuwa unafanya nini? Tunaona hii style ya kutoa moshi kabisa. Hii ikoje?
Hii staili kwanza ni njia mojawapo ya kuipasha gari, njia mojawapo ya kuipasha gari saa unataka kurace au saa gari inataka ifanye kitu fulani, umesikia?
Inatoa moto moto
Kwa hiyo na ni kitu pia starehe kwenye gari, ni mojawapo tu ya manjonjo kwenye gari, umeelewa? Kwa sababu gari zingine pia zinaweza, ila ni upendeleo tu unataka kwenye gari yako. Yaani kuinunua ilikuwa milioni 17 na mpaka hapo imesha cost 10.
Tena.
Yeah.
Kwa hiyo ina thamani ya shilingi ngapi kama hapa?
Sasa hivi kwa sababu interview za nyuma ilikuwa kuna vitu sijaongeza, nimeongeza vitu vingine tena. Kwa hiyo sasa hivi imekaribia iko kwenye 28 hivi. Umeona eh? Yeah. Yeah.
Sawa.
Sasa hivi hata ukiangalia ukifungulia bonnet uweze una betri. Betri inakaa nyuma huku sasa hivi.
Hebu tuone.
Vuta. Sawa. Kama sasa hivi unavyoona, mwanzo kwenye interview zingine hakuna mtu alikuwa anaona hizi pipes. Umeona? Ndio kitu kimeongezeka sasa hivi. Kulikuwa kuna intercooler ndogo hapa. Kulikuwa kuna intercooler ndogo, sasa hivi hamna. Ndio kitu kilichoongezeka. Hii inaitwa FMAC ambayo ni turbo inavyoingiza hewa kutoka kunyonya kule, inaileta hewa kuipush ije kwenye intercooler hapa mbele, unayoona ile hapa mbele. Alafu inaleta ndo inasukuma kwenye throttle, ingia kwenye chamber, gari iweze kupata nguvu zaidi.
Kinachotoa moto ni nini?
Moto ni kiti iliyotengenezwa, iko some hapa tu hivi, lakini mambo ya waya. Sio kwamba ni kifaa kama kifaa. Ni kiti ya waya tu, unacheza na nozzle na plug.
Okay, unadhani kwa nini Subaru yako imekuwa kivutio sana kwa watu walio na Subaru nyingi ambao wamefika hapa?
Yaani kivutio kwa hata ambao hawana. Kwanza mimi ni mshikaji, naongea na kila mtu. Kwanza ni kila mtu akitaka kujua kitu yoyote namfunulia, hajai niambia kwamba funua gari nikakataa. Mimi nakaa na mtu yoyote yule. Na ni ile watu kukuzoea kujua kwamba mtu ukimsemesha unaongea naye ndio mtu anaona hata kuna ukaribu wa kumsogelea. Kwa hiyo sina jinsi ya kuweza kujizuia kuongea na mtu yoyote.
Lakini ukipiga ile moto watu wanakimbia kabisa.
Ukipiga moto sasa ndo kama kwa leo kama hivi ndo siku yake maalum. Ndo maana unaona changamoto tulizozipitia hapo nyuma, kuna washikaji huwezi pita sehemu kama hii ambayo sio siku maalum kama hii ukapiga maanti kwa sababu kuna watalii huku, kuna wagonjwa, kuna mahospitali. Sasa siku kama leo tumepewa na mwana mheshimiwa kutuleta hapa, amesema zile gari zinazofanya mambo mazuri. Umezingatia yale mambo, umeona? Sasa leo ndo siku yetu. Kwa hiyo siku kama leo mtu alikuwa anaweza kupiga yale mavitu ili asipige mjini huko kwa disturb kwenye population ya watu. Hii ndo sehemu yake. Sasa kama leo hajaleta gari yake hapa ni kwamba yeye ndo ana sababu zake yeye. Kwa sababu siku ya siku unakamatwa huko, hapa atakuwa unaweza kutaka kuonekana hapa. Umeona? Kwa sababu hapa leo tumeitwa ili tufanye mambo yetu, si ndio? Kitu nimekuja kukigundua watu walikuwa wanakosea. Sio kwamba tunawalalamikia usalama. Usalama walikuwa wanapewa taarifa na wazee na watu wengine wanaoshtuka kwenye makazi yao. Umeona? Kwa hiyo lazima ukamatwe, huwezi piga katikati ya mji, msikitini, St Thomas huwezi.
Kwa jina naitwa Ibrahim Zakaria, lakini jina famous naitwa Zak. Itikia wito wa mwanasheria wetu, mkuu wa mkoa wetu, na kesho tutakuja kujipanga vizuri na gari nyingi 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 zitakuja. Yeah.
Leo mlikuwa mmejipanga vipi?
Leo tulikuja na magari, baadhi ya magari machache tu ambayo tulikuwa tunataka tuje kwanza kuona barabara ilivyokaa, then kesho ndo tutoe gari zingine ambazo they are more fast kuliko hizi tulizokuja nazo leo. Hizi za leo tumekuja kwa ajili ya flavor za Antlugs na milio na hizi ma fire flame, lakini kesho tutakuja na magari ambayo yanaweza ku launch vizuri na race na more Antlugs.
Kudrift usisahau.
Yeah, kutakuwa kuna drift kama huyu ndo drift king wetu wa Arusha anaitwa Mulaziz. Yeah.
Mambo vipi?
Poa bro, vipi?
Shwari.
Fresh kabisa. Mimi siko kwenye Subaru, mimi niko kwenye Team Cheza. Mimi ni drifter, napenda kudrift na gari.
King of Drift Arusha.
Kwa hiyo kesho kutakuwa kuna show kidogo, mtaona. Yeah.
Naitwa Kelvin Yosia Amini, ni mkazi wa Arusha, ni mzaliwa wa Arusha. Tunaipenda Arusha. Arusha ni mji ambao ni wa kitalii. Tunapenda Subaru, magari yenye kelele. Na show ilikuwa ifanyike leo, bahati mbaya imeahirishwa, lakini kesho lazima tuta show up na tutaifurahia hii show.
Una enjoy kukaa kama hivi kuangalia watu wanavyoendesha magari yanatoa moto na nini?
Sana, tuna enjoy sana. Hivi ndio vitu Arusha inataka. Arusha inataka vitu kama hivi, sababu ni mji wa kitalii na tofauti na utalii. Vitu kama hivi ndio vitu ambavyo vina impress Arusha, vinafanya Arusha ijulikanike na Arusha iwepo katika tasnia hii tuliyopo.